Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, ifuatayo ni taarifa ya kamati kuhusu uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 10 na mkutano wa 11 pamoja na uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni kwenye mkutano wa 8 na mkutano wa 9. Utangulizi. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuwasilisha taarifa ya uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 10 na mkutano wa 11 wa Bunge pamoja na uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu sheria ndogo zilizowasilishwa katika mkutano wa 8 na mkutano wa 9 wa Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, naanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Spika na kushukuru wewe binafsi kwa kuelekeza taarifa hii iwe kwenye orodha ya shughuli za Bunge, yani order paper, kwa mujibu wa kifungu cha 10 na fasili ya 3 cha nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Uamuzi huo unaliwezesha Bunge lako tukufu kuangalia namna madaraka yake ya kutunga sheria yaliyokasimiwa kwa mamlaka nyingine mbalimbali serikalini yanavyotekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, bila kuathiri msingi huo, naomba nisome taarifa hii kwa muhtasari na kuomba taarifa yote pamoja na viambatanisho vyake iingie kwenye taarifa rasmi za majadiliano ya Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, madhumuni taarifa hii ni kubainisha matokeo ya uchambuzi wa sheria ndogo zilizowasilishwa bungeni na kuwekwa mezani wakati wa mkutano wa 10 na mkutano wa 11 wa Bunge. Aidha, taarifa hii inalenga kulijulisha Bunge hatua iliyobainika kufikiwa katika utekelezaji wa maazimio yake kuhusu dosari na sheria za sheria ndogo. Msingi wa shughuli za kamati. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli za kamati zinatokana na misingi mitatu. Msingi wa kwanza ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyobainisha madaraka ya kutunga sheria. Msingi wa pili ni sheria ya tafsiri ya sheria inayozatiti uandishi wa sheria za nchi. Aidha, msingi wa tatu ni kanuni za Bunge ambazo zinaweka utaratibu wa uendeshaji wa shughuli za Bunge. Shughuli zinazotekelezwa na kamati. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, shughuli zinazotekelezwa na kamati zinahusu maeneo makuu mawili. Kwanza ni uchambuzi wa sheria ndogo na pili ni uchambuzi wa taarifa za utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Aidha, lengo la kuchambua taarifa za utekelezaji ni kuliwezesha Bunge kubaini hatua zilizofikiwa katika kurekebisha dosari za sheria ndogo. Matokeo ya uchambuzi wa sheria ndogo. Mheshimiwa Naibu Spika, sheria ndogo 192 ziliwasilishwa mezani tarehe 7 Februari 2023 kwenye kikao cha 6 wakati mkutano wa 10 wa Bunge. Aidha, tarehe 12 Aprili 2023 kwenye kikao cha 5 wakati wa mkutano wa 11 wa Bunge, serikali iliwasilisha sheria ndogo 232. Baada ya hatua hiyo, kamati ilichambua sheria ndogo hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilitekeleza jukumu hilo kwa lengo la kujiridhisha iwapo sheria ndogo hizo zina masharti yanayokinzana na katiba ama sheria mama au sheria nyingine za nchi. Aidha, kamati ilitaka kubaini iwapo sheria ndogo hizo zina makosa ya kutoendana na misingi ya uandishi wa sheria au zina masharti yasiyo na uhalisia ama zina majedwali yenye dosari na hitilafu. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi yanaonyesha kuwa sheria ndogo 3 zina masharti yanayokinzana na katiba na 2 zina masharti yanayokinzana ama sheria mama au sheria nyingine za nchi. Vile vile sheria ndogo 6 zina makosa ya kutoendana na misingi ya uandishi na sheria 2 zina dosari ya kutokamilika kwa majedwali. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kuwezesha Bunge kuamua inavyostahili, naomba kufafanua dosari hizo. Dosari ya kuwa na masharti yanayokinzana na masharti ya katiba. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa sheria mama hazipaswi kukinzana na masharti ya katiba, haitarajiwi sheria ndogo ikinzane na katiba. Hata hivyo, kamati imebaini sheria ndogo zenye dosari hiyo. Mfano ni the Whistleblowers and Witness Protection Regulations 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya 5 kanuni ndogo ya 4 ya sheria ndogo hiyo inampa haki ya kukata rufaa mtoa taarifa ambaye maombi yake ya kupatiwa ulinzi yamekataliwa. Kwa mujibu wa kanuni hiyo, mtoa taarifa asiporidhika na uamuzi huo anapaswa kuwasilisha rufaa kwa waziri ndani ya siku 14. Dosari ya kanuni hii ni kutokuonyesha muda ambao waziri atashughulikia rufaa hiyo. Dosari hiyo ina sura ya kubariki ucheleweshaji wa mashauri ya rufaa, jambo ambalo ni kinyume na ibara ya 107A ya Katiba. Kwa masharti ya ibara hiyo, mamlaka zote za utoaji wa haki hazipaswi kuchelewesha haki bila sababu ya msingi. Dosari ya kuwa na masharti yanayokinzana na sheria mama au sheria nyingine za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, lengo la Bunge kukasimu madaraka yake ni kuwezesha utekelezaji wa sheria mama. Hivyo, sheria ndogo inayokiuka masharti ya sheria mama imechupa mipaka. Kifungu cha 36 kifungu kidogo cha kwanza cha sheria tafsiri ya sheria inakataza sheria ndogo kukinzana na sheria mama au sheria nyingine ya nchi. Licha ya masharti hayo, kamati imebaini sheria ndogo mbili zina dosari hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mojawapo ya sheria ndogo zenye dosari hiyo ni The Law School of Tanzania Admission, Fees and Conduct of Practical Training Rules 2022. Dosari ya sheria ndogo hiyo ni jedwali la kwanza kuonyesha ada ya programu ya mafunzo maalum kwa wasaidizi wa sheria kinyume na masharti ya kifungu cha pili cha The Law School of Tanzania Act ambayo ni sheria mama. Kifungu hicho kinachohusu matumizi ya sheria mama akiwajumuisha wasaidizi wa sheria. Hivyo jedwali limevuka mawanda, jambo ambalo ni kinyume na masharti ya kifungu cha 36(1) cha sheria ya tafsiri ya sheria. Dosari ya kutoendana na misingi ya uandishi wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, misingi ya uandishi wa sheria imewezesha sheria kufanikisha hatua ya serikali kisera, kueleweka kwa urahisi miongoni mwa wananchi wanaozisimamia na wanaozitafsiri. Bunge linapotunga sheria huzingatia misingi ya uandishi ambayo huwezesha mawazo ghafi kuwekwa katika ukamilifu unaoeleweka na wenye maana halisi kutekelezeka. Kazi nzuri ya mwandishi mkuu wa sheria nchini inaliwezesha Bunge kuzingatia misingi ya uandishi wa sheria. Mheshimiwa Naibu Spika, iwapo Bunge lenye mamlaka kamili ya utungaji wa sheria linazingatia misingi ya uandishi, sheria ndogo inatokana na sheria za Bunge zinapaswa kuzingatia ipasavyo misingi ya uandishi wa sheria. Hata hivyo, kamati imebaini sheria ndogo 6 zenye dosari hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano wa sheria ndogo hizo ni kanuni za mawasiliano ya kielektroniki ya posta kuhusu usajili wa laini za simu 2023, kanuni ya 10A inayoweka utaratibu wa kusajili laini za simu kwa watoto ina dosari ya kiuandishi. Dosari iliyopo ni kumlazimisha mzazi au mlezi anayetaka kusajili laini ya mtoto awasilishe kwa pamoja nakala ya cheti cha kuzaliwa kwa mtoto, nakala ya cheti cha kuwasili mtoto, hati halali ya kusafiri pamoja na picha ya mtoto anayehusika. Kwa masharti hayo, mtoto anayekosa moja kati ya nyaraka hizo hataruhusiwa kusajili laini ya simu. Dosari ya uandishi wa majedwali. Mheshimiwa Naibu Spika, madhumuni ya majedwali ni kukamilisha masharti ya kifungu cha sheria inayohusika. Hivyo, dosari yoyote ya jedwali inakwamisha sheria inayohusika. Kama imebainika kuwa sheria ndogo mbili zina dosari ya uandishi wa majedwali. Mojawapo ya sheria ndogo hizo ni kanuni za usafirishaji wa mazao ya misitu kuingia ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi za mwaka 2023. Mheshimiwa Naibu Spika, jedwali la pili la kanuni hizi limewekwa kwa mujibu wa kanuni ya 6. Kanuni hiyo inaanzisha vituo vya ukaguzi wa mazao ya misitu kuingia ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi. Uchambuzi umeonyesha kuwa jedwali hilo lina hitilafu kwa kutokutaja maeneo mengine ambayo yanatumika kuingia ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi. Maeneo ambayo hayakutajwa ni bandari zote zilizopo katika Ziwa Nyasa, Ziwa Victoria na viwanja vya ndege.
Kutokutambuliwa kwa maeneo haya katika jedwali ni mwanya unaoweza kutumika kupitisha mazao ya misitu hayo bila kukaguliwa. Uwezekano huo unafifisha lengo la sheria ya misitu ambayo ni usimamizi wa misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge linapokasimu madaraka ya kutunga sheria kwa mamlaka nyingine, halitarajii mamlaka hizo zitatunga sheria ndogo zinazokiuka masharti ya katiba, zinazokinzana na sheria ya mama au sheria nyingine za nchi, zisizoendana na misingi ya uandishi wa sheria na zisizozingatia uhalisia na uandishi bora wa majedwali. Mheshimiwa Naibu Spika, Bunge likibaini dosari hizo na kuzifumbia macho litakuwa limeruhusu mamlaka hizo zikiuke katiba au madhumuni ya bunge lenyewe. Kwa kuwa utungaji wa sheria za nchi ni mamlaka ya bunge, inalazimu mjadala wa leo uhitimishwe kwa kusisitiza marekebisho ya dosari 29 zilizobainika katika sheria ndogo 6. Matokeo ya uchambuzi wa taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, ni wajibu wa Bunge kuhakikisha kwamba madaraka yake ya kutunga sheria yanatumika inavyostahili. Kwa kuwa kamati ya sheria ndogo inasimamia madaraka ya kutunga sheria ndogo, ilitaka kujiridhisha iwapo dosari zilizobainishwa zimerekebishwa kwa namna inavyoazimiwa na Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini mambo makuu manne yanayohusu hatua ya utekelezaji. Jambo la kwanza lililenga kubaini iwapo hakuna kabisa utekelezaji wa maazimio, na la pili lilikusudia kuona iwapo utekelezaji wa maazimio umefikia hatua ya rasimu ya marekebisho katika ngazi ya wizara. Katika jambo la tatu, kamati ilitaka kujiridhisha iwapo utekelezaji wa maazimio umefikia hatua ya rasimu ya marekebisho kupelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali kwa uhakiki. Jambo la nne lilihusu kubainisha iwapo utekelezaji wa maazimio umefikia hatua ya marekebisho kutangazwa katika gazeti la serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya uchambuzi yanaonyesha hatua nne zilizofikiwa na mamlaka mbalimbali. Hatua hizo ni maazimio kuhusu dosari 19 kutokuwa yametekelezwa na maazimio kuhusu dosari 3 kutekelezwa kwa hatua ya rasimu ya marekebisho katika ngazi ya wizara. Vile vile matokeo yamebainisha maazimio kuhusu dosari 15 kufikia hatua ya rasimu ya marekebisho kuwasilishwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kwa uhakiki, wakati maazimio ya dosari 46 kufikia hatua ya mwisho ya marekebisho kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Ufafanuzi wa hatua zilizofikiwa umewekwa katika jedwali la uchambuzi ambalo ni kiambatanisho namba 2 cha taarifa. Naomba kueleza hatua hizo angalau kwa muhtasari ili kuliwezesha bunge kupata taswira halisi. Maelezo ya hatua hizo ni kama ifuatavyo. Maazimio ya bunge kutokuwa yametekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na uchambuzi, kamati imebaini kuwa maazimio kuhusu dosari 19 kati ya 83 ambazo ni sawa na asilimia 22.89 ya dosari zote hayajatekelezwa. Mchanganuo wa maazimio hayo unaonyesha kuwa maazimio kuhusu dosari 16 yanagusa sheria ndogo zinazosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI na maazimio kuhusu dosari 3 yanagusa sheria ndogo inayosimamiwa na Wizara ya Madini. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya maazimio hayo ambayo hayajatekelezwa yapo yanayohusu dosari katika sheria ndogo 9 zinazosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Dosari hizo zinawagusa na kuathiri moja kwa moja wananchi katika ngazi za halmashauri za wilaya ya Ikungi, mji wa Bunda, wilaya ya Msalala, wilaya ya Mvomero, manispaa ya Temeke, wilaya ya Nsimbo na wilaya ya Misungwi. Kwa sababu hiyo, wananchi hao wanaendelea kuathiriwa na dosari zilizobainika. Mheshimiwa Naibu Spika, mfano dosari zinazoendelea kuwaathiri wananchi kutokana na kutokutekelezwa kwa maazimio ya Bunge ipo katika sheria ndogo ya usafi wa mazingira ya halmashauri ya wilaya ya Misungwi ya mwaka 2023 kifungu cha 22 ndogo 2 cha sheria ndogo hizi kinaweka adhabu ya jumla kwa mtu yeyote atakayevunja masharti ya sheria ndogo hii kulipa faini ya kiasi cha kisichozidi shilingi 200,000 au kifungo cha miezi 12 au adhabu zote mbili kwa pamoja. Mheshimiwa Naibu Spika, adhabu hiyo inatofautiana na adhabu ya jumla inayowekwa na kifungu cha 36.1 cha sheria ndogo hiyo.
Kwa mujibu wa kifungu hicho, adhabu ya jumla kwa kosa la kukiuka masharti ya sheria ndogo hiyo ni faini isiyopungua shilingi 50,000 au kifungo kisichopungua miezi 6 au adhabu zote mbili kwa pamoja. Mkinzano huo wa adhabu unaendelea kuwepo kutokana na mamlaka inayohusika kutokutekeleza maazimio ya Bunge. Athari yake katika maisha ya watu ni kuendelea kupata madhara ya mkanganyiko wa adhabu, jambo ambalo halikuwa dhamira ya Bunge. Hatua ya rasimu ya marekebisho katika ngazi ya wizara. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua ya rasimu ya marekebisho katika ngazi ya wizara inaonyesha kutokamilika kwa utekelezaji wa maazimio. Hali hiyo inaendeleza dosari zilizobainishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati ilibaini kuwa maazimio ya Bunge kuhusu dosari tatu za sheria ndogo inayosimamiwa na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano wa Mazingira, yapo katika hatua hiyo. Dosari zilizobainishwa zipo katika sheria ndogo ya The Environmental Management Control and Management of Carbon Trading Regulations 2022. Sheria ndogo hii ilibainika kuwa na dosari katika sehemu C ya jedwali la kwanza. Dosari iliyopo ni kutaka kiwango cha gharama za mradi zikiwemo gharama za maandalizi, gharama za uanzishaji na gharama za jumla kipimwe kwa thamani ya kuanzia dola za Marekani milioni 1. Kutokamilika kwa marekebisho ya dosari hiyo kunaendeleza changamoto ya kutowajumuisha watu wenye mitaji iliyo chini ya dola milioni 1 za Marekani. Hatua ya rasimu ya marekebisho kuwasilishwa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa uhakiki. Hatua ya rasimu ya marekebisho yaliyowasilishwa kwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni muhimu. Kamati imebaini kuwa utekelezaji wa maazimio ya Bunge kuhusu dosari 15 katika sheria ndogo 6 upo hatua hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mchanganuo unaonyesha kuwa dosari 8 ni sheria ndogo za sheria ndogo 3 zilizobainishwa zilizowasilishwa zilizosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Aidha, dosari 4 ni za sheria ndogo 2 zinazosimamiwa na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na dosari 3 zinahusu sheria ndogo moja inayosimamiwa na Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, kati ya sheria ndogo zipo sheria ndogo 3 zinazowagusa moja kwa moja wananchi wa halmashauri za mji wa Bunda, wilaya ya Nsimbo na wilaya ya Misungwi. Vile vile zipo kanuni 2 zinazosimamiwa na Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, ambazo zinagusa moja kwa moja maisha ya kila siku ya wananchi. Hatua ya marekebisho kutangazwa katika gazeti la serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho ya sheria ndogo kutangazwa katika gazeti la serikali ni hatua inayokamilisha utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Kwa hatua hii, mamlaka zinazohusika zinakuwa zimesahihisha dosari zilizobainishwa. Kamati imebaini kuwa dosari zilizorekebishwa kufikia hatua hiyo zipo kwenye sheria ndogo 23. Kati ya sheria ndogo hizo, 18 zinasimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI, 2 zinasimamiwa na Wizara ya Fedha na 3 zinasimamiwa na iliyokuwa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, udhibiti wa sheria ndogo unajumuisha kufuatilia utekelezaji wa maazimio kuhusu dosari zilizobainishwa. Utaratibu huo ni muhimu kwa uzingatiaji wa mgawanyo wa madaraka. Katika kufanya hivyo, mamlaka zilizochelewa kutekeleza maazimio inapaswa kuhimizwa. Aidha, mamlaka zilizofikia hatua ya mwisho ya kurekebishwa dosari stahili zinastahili pongezi. Mapendekezo. Maelezo ya jumla. Mheshimiwa Naibu Spika, msingi wa mapendekezo ya kamati unatokana na dosari zilizobainika kuathiri tija ya Bunge ya kukasimu madaraka ya kutunga sheria ndogo. Aidha, athari za dosari hizo ni kusababisha ugumu wa kueleweka kwa sheria na kuzalisha kero kwa wananchi kutokana na hitilafu katika sheria ndogo. Madhara mengine ni uwezekano hafifu wa kutimia kwa lengo la sheria zilizotungwa na Bunge na kuendelea na desturi isiyofaa katika utaratibu wa sheria za nchi. Hivyo kamati inapendekeza kama ifuatavyo: sheria ndogo kuwa na masharti yanayokinzana na masharti ya katiba. Kwa kuwa baadhi ya sheria ndogo zimebainika kuwa na dosari ya kukinzana na masharti ya katiba, suala ambalo ni kinyume na misingi ya sheria inayotambua ukuu wa katiba, na kwa kuwa Ukiukwaji wa misingi ya masharti ya katiba kwa sheria yoyote ni kinyume na ibara ya 64(5) ya katiba. Bunge haliwezi kutunga sheria hiyo iliyo kinyume na katiba na wala kukubali madaraka yake ya kutunga sheria yaliyokasimiwa kwa mamlaka nyingine yatumike katika kutunga sheria yenye dosari inayokinzana na katiba. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizotunga sheria ndogo zote zilizobainika kuwa na dosari hiyo ya kukinzana na masharti ya katiba ya nchi zifanyiwe marekebisho ili kutatua dosari hiyo. Dosari ya kuwa na masharti yanayokinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi. Kwa kuwa baadhi ya sheria ndogo zilizochambuliwa zina dosari ya kuwa na vifungu vinavyokinzana na masharti ya sheria mama na sheria nyingine za nchi, jambo linaloweza kuathiri tija ya utekelezaji wa sheria mama inayohusika. Na kwa kuwa dosari ya sheria ndogo kukinzana na masharti ya sheria mama au kukinzana na masharti ya sheria nyingine za nchi, a, ni changamoto isiyostahili kuendelea kuwepo kutokana na kutoendana na masharti yaliyowekwa na mamlaka kuu ya kutunga sheria katika sheria tafsiri ya sheria sura ya kwanza. B, ni dosari inayotokana na kukiuka masharti ya madaraka ya bunge yaliyokabidhiwa kwa mamlaka nyingine inayohusika na sheria hiyo, jambo ambalo halipaswi kuruhusiwa na bunge. Na C, ni dosari inayotosha kubatilisha sheria ndogo zinazohusika kwa mujibu wa kifungu cha 36 cha sheria tafsiri ya sheria sura ya kwanza, jambo ambalo ni kinyume na madhumuni ya sheria kukasimu madaraka yake kwa mamlaka nyingine serikalini. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zilizotunga sheria ndogo zenye kukinzana na masharti ya sheria ndogo na sheria mama na sheria nyingine za nchi zifanye marekebisho ili kuondoa dosari hiyo. Dosari ya kutoendana na misingi ya uandishi wa sheria. Kwa kuwa baadhi ya sheria ndogo zimebainika kuwa na dosari ya kutoendana na misingi ya uandishi wa sheria, jambo ambalo ni kinyume na matarajio ya Bunge. Na kwa kuwa dosari hizo a, zinaathiri azma ya Bunge kufanikisha utekelezaji wa hatua za serikali kisera kupitia sheria za Bunge na sheria ndogo. B, zinakwamisha nia ya Bunge kuwezesha sheria kueleweka kwa urahisi miongoni mwa wadau, wakiwemo watu wengine ambao ni watekelezaji wa sheria na wanaoguswa na sheria hizo. C, ni ukiukwaji wa misingi ambayo Bunge ambalo ni mamlaka kuu ya kutunga sheria halipaswi kuikiuka. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazohusika na sheria ndogo ambazo zimebainika kuwa na dosari ya kutozingatia misingi ya uandishi wa sheria zirekebishe dosari hiyo ili kuleta tija kwa watumiaji wa sheria hizo. Uandishi wa majedwali wenye dosari. Kwa kuwa zipo sheria ndogo zinazochambuliwa na kubainika kuwa na dosari ya kuwa na majedwali yenye itirafu za uandishi, jambo linaloathiri lengo la sheria ndogo inayohusika. Na kwa kuwa athari ya dosari hiyo a, inasababisha changamoto katika utekelezaji wa sheria ndogo inayohusika katika jambo ambalo haikuwa lengo la Bunge kwa si madaraka ya kutunga sheria kwa mamlaka nyingine. B, ni pamoja na kufifisha madhumuni ya Bunge kutunga sheria inayotekelezwa kwa ufafanuzi wa sheria ndogo. Na C, haiwezi kuvumiliwa na Bunge ambalo kukasimu madaraka ya kufafanua sheria kwa mamlaka nyingine serikalini. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazohusika kwa sheria ndogo ambazo zilibainika kuwa na majedwali yenye dosari za uandishi zifanye marekebisho ili kuondoa dosari zilizobainika. Kuwasilisha taarifa za utekelezaji wa maazimio kuhusu sheria ndogo zilizobainika kuwa na dosari. Kwa kuwa dosari zote zilizobainika katika uchambuzi kama inavyoonekana katika jedwali la uchambuzi kiambatanisho namba 1 zinahitaji kurekebishwa inavyostahili, na kwa kuwa dosari hizo zisiposahihishwa zitaendelea kuwa na madhara ambayo yametokana na matumizi ya madaraka ya kutunga sheria ndogo yaliyokasimiwa kwa mamlaka zinazohusika. B, Bunge ambalo ndilo mamlaka kuu ya kutunga sheria ambayo ina dhima ya kuhakikisha kuwa sheria zote za nchi hazina dosari na wala hazisababishi kero kwa wananchi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zote zinazohusika na sheria ndogo zenye dosari kama ilivyotajwa katika kiambatanisho cha 01 cha taarifa hii Ziwasilishe taarifa ya utekelezaji wa maazimio yote kuhusu dosari za sheria ndogo kwa Katibu wa Bunge ifikapo tarehe 2 Oktoba 2023. Kutokutekelezwa kwa maazimio. Kwa kuwa kutokutekelezwa kwa maazimio ya Bunge kuhusu dosari 19 za sheria ndogo 10 kama ilivyobainika wakati wa uchambuzi ni jambo linalokwamisha azma ya Bunge kuondoa changamoto zinazotokana na dosari hizo, na kwa kuwa kuendelea kuwa na dosari 19 za sheria ndogo 10 zilizobainishwa, a, ni kukumbatia athari za dosari hizo katika utekelezaji wa sheria na kuafiki changamoto zinazoweza kutokana na dosari hizo. B, ni kubariki matumizi mabaya ya madaraka kufafanua sheria yaliyokabidhiwa na Bunge kwa mamlaka zinazohusika bila kujali madhara yake kwa wananchi. C, ni jambo linalohitaji kuzuiwa na Bunge ambalo ni chombo cha uwakilishi wa wananchi. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazobainika kutotekeleza maazimio ya Bunge zitekeleze maamuzi hayo na kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wake kwa Katibu wa Bunge ifikapo tarehe 2 Oktoba 2023. Ucheleweshaji katika kutekeleza maazimio ya kurekebisha sheria ndogo. Kwa kuwa maazimio ya Bunge yaliyohusu kurekebisha dosari katika sheria ndogo yalilenga kuondoa madhara ya dosari hizo, ikiwemo uwezekano wa kusababisha kero kwa wananchi, na kwa kuwa kutokutekeleza maazimio ya Bunge yanayolenga kuondoa dosari za sheria ndogo ni jambo ambalo a, linalochelewesha utatuzi wa kero za wananchi wanaotegemea Bunge kusimamia maslahi yao. B, halipaswi kuridhiwa na Bunge ambalo ni chombo halisi cha uwakilishi wa wananchi chenye mamlaka ya kutunga sheria na kusimamia utekelezaji wa shughuli za umma. Kwa hiyo basi, Bunge linaazimia kwamba mamlaka zinazochelewa katika utekelezaji wa maazimio ya Bunge zikamilishe mchakato wa marekebisho na kuwasilisha kwa Katibu wa Bunge ifikapo tarehe 2 Oktoba 2023. Hitimisho. Shukrani. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kutumia nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Spika na kwako binafsi kwa kuweka utaratibu wa taarifa ya Kamati ya Sheria Ndogo kuwasilishwa katika vikao vya Bunge. Kipekee kabisa niwashukuru wajumbe wa Kamati ya Sheria Ndogo kwa kazi kubwa na nzuri ya kuchambua sheria ndogo na taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Kwa heshima kubwa naomba majina yao yaingie kwenye taarifa rasmi ya shughuli za Bunge. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa moyo wa dhati nimshukuru Mheshimiwa Jenista Mhagama, mbunge, waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, kwa uratibu ulioiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Aidha, niwashukuru mawaziri na naibu mawaziri wa sekta mbalimbali kwa kufika mbele ya kamati kwa kujibu hoja zilizoibuliwa na wajumbe wa kamati. Vile vile naishukuru Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kwa kushiriki katika vikao vya uchambuzi wa sheria ndogo na vikao vya kupokea taarifa ya utekelezaji wa maazimio ya Bunge. Nawashukuru pia watumishi wa ofisi ya Bunge chini ya uongozi mahiri wa Katibu wa Bunge Bi Nenelwa J. Mwihambi NDC kwa ushirikiano wanaoipatia kamati kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Hoja. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa naomba kutoa hoja kwamba Bunge lipokee na kuikubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Sheria Ndogo pamoja na maoni na mapendekezo yaliyotolewa katika taarifa hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.
Hoja imeungwa mkono. Asante mwenyekiti kwa kusoma vizuri.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub,
urahisi wa maisha.